Kufuatia picha mjongeo video zinazosambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha vijana takriban watano wakifanya vitendo vya udhalilishaji wa kingono kwa binti anayedaiwa kuwa ni mkazi wa Temeke jijini Dar es Salaam, Chama cha Mawakili Tanganyika TLS kimetoa tamko la kutaka hatua za haraka kuchukuliwa dhidi ya waliofanya tukio hilo. Na nukuu, Chama cha Mawakili Tanganyika TLS kimepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii na taarifa maalum kwa umma kutoka Jeshi la Polisi Tanzania kuhusu video inayosambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanamke anayeaminiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya Dar es Salaam akihusishwa na tukio la ubakwaji na uhalifu wa kingono na kundi la wanaume huku wakirekodi vitendo hivyo viovu. Tukio hili sio tu kinyume na kanuni za nchi yetu, lakini pia haviendani na maadili na tamaduni zetu za Tanzania. TLS imekemea vikali tukio hilo la kinyama na limetoa wito kwa Jeshi la Polisi Tanzania kuchukua hatua sahihi za kisheria na kuhakikisha wahalifu waliofanya uhalifu huo na hao waliofanikisha ufanyikaji wa tukio hilo la kikatili wanakamatwa na kupelekwa mahakamani haraka. TLS imepinga vitendo vyote vya unyanyasaji na vya udhalilishaji kwa wanawake na ipo tayari kushirikiana na vyombo vya sheria na mahakama ya makosa ya uhalifu kuhakikisha wahalifu hao wanapelekwa mbele ya mamlaka za sheria kwa ajili ya hatua stahiki kulingana na kifungu cha 4 cha Mawakili Tanganyika TLS. Aidha, TLS imeahidi kuendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa jambo hilo ikishirikiana na mamlaka za kisheria na mahakama kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya waliohusika kulingana na sheria. Na nukuu, kila mwanadamu anafaa kupata heshima, haki na usawa katika jamii yetu. TLS inaomba jamii kushikamana kwa pamoja, kusimama kinyume na ubakaji, udhalilishaji wa aina yoyote, ikiwemo kuacha mara moja kusambaziana picha mjongeo inayohusiana na tukio hili ili kulinda haki za mwathirika. Tanzania huru bila ubakaji, udhalilishaji na uhalifu wa kingono inawezekana. Taarifa hiyo imetolewa na Baraza la Uongozi la TLS na kusainiwa na Rais wa chama hicho Wakili Boniface AK. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.